Kwa msimu huu kwa kipindi takriban 4 ambazo mmekuwa kule nchini Misri, nini ambacho umekiona mabadiliko msimu huu?
Ya kikubwa kwamba tuna maingizo mapya, lakini ukiangalia katika maingizo mapya kila mchezaji ana hari, ana hamu ya kuichezea Simba.
Sorobo, shusha maiki.
Nafikiri hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo naamini wana Simba safari hii watapata kitu kipya na kitu chenye nguvu, kwa sababu binafsi nimeweza kuona wachezaji wapya ni watu ambao wanajituma, wanapambana na tumejitahidi kuwaeleza falsafa ya timu na nini tunahitaji msimu huu kama timu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ambaye nipo hapa kwa muda mrefu, tunaongea na wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio katika msimu.
Kambi ilikuwaje kiujumla
Ya kambi ilikuwa vizuri sana. Kikubwa ya kila kitu kilikuwa kiko sawa.
Kila mchezo kazi mlikuwa
Kwa hiyo naamini maandalizi yalikuwa ni mazuri, walimu wamefanya kazi yao, na sisi kama wachezaji tumepokea yale maagizo ya walimu, mafunzo ya walimu. Kwa hiyo naamini wana Simba wanaenda kupata kitu bora sana katika msimu huu.
Ubaya ubwela utakuwepo.
Mwingi sana mpaka wanamwagia.
Captain, mashabiki waliingiwa na fukuto la hali ya juu baada ya kusikia kwamba kipa namba 1 wa klabu ya Simba Ayub Obed kupata majeraha. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika siku hiyo?
Kikubwa makipa wako wengi na tumetoka katika pre-season. Nafikiri viongozi hilo wameliona. Kwa hiyo kitakachofuata nafikiri kila mtu atafahamu, lakini kikubwa kwamba tumerudi salama na maandalizi yote yamekamilika msimu huu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tumeenda kuandaa kitu bora kwa ajili ya wanasimba, wanachama pamoja na mashabiki.
Neno kidogo kuhusiana na kocha mpya.
Ni kocha mzuri ambaye naamini kitu ambacho tumeenda kukitengeneza kule, nafikiri kikubwa mashabiki wajitokeze tarehe 3 waweze kuona kitu ambacho tumeenda kukipika kule. Yeah.
Waite mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela, tukutane tarehe 3 Simba Day.
Shukrani sana.
Asante sana.